وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات، الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. وأزكى صلوات الله وتسليماته على الرحمة المهداة والنعمة المسداة البشير النذير والسراج المنير، سيدنا وإمامنا وأسوتنا ومعلمنا وقائد دربنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه الذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه، أولئك هم المفلحون. ورضي الله تعالى عمن دعا بدعوته واهتدى بسنته وجاهد في سبيل الله إلى يوم الدين. Ndugu zangu Waislamu, niwasalimie kwa maamkizi ya Kiislamu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Rahmatullahi wa barakatuh.
Mzee wetu Alhaji Msomi, mlezi na msimamizi mkuu wa madrasa hii As-Sifat, mzee wetu Mzee Hassan, mwalimu wetu Sheikh Zubair ibn Abdullah, walimu, wazee wetu na mashekhe mbalimbali, na wale wanafunzi wenzangu, tumehudhuria hapa kwa ajili ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sheikh Zubairi alipokuwa anaisoma Qur'an alitusomea aya za mwisho mwisho wa Suratul Anbiya, lakini miongoni mwa aya alizozisoma ni ile isemayo wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin walaqad katabna fi zaburi anna al-ardha yarithuha min ibadiy as-salihun inna fi hadha labalaghan liqaumin 'abidin wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Aya hii ni aya kielelezo na ndiyo aya sababu iliyotukusanya hapa leo kwa ajili ya rahma ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hapa tupo watu wa aina mbalimbali, tupo watu wenye tabia mbalimbali, tupo makabila mbalimbali, lakini rahma ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo iliyotukusanya hapa. Mazungumzo yangu hayatazidi dakika 15 kwa vile sehemu kubwa imekusanya wanafunzi wa madaris. Nitanukuu hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam inayotoa maelekezo kwa wazazi na walezi namna ya kuwalea watoto wetu. Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahi kusema, allimu auladakum bi thalathi khisali, wafundisheni watoto wenu mambo matatu. Allimu auladakum bi thalathi khisali, wafundisheni watoto wenu mambo matatu. Jambo la kwanza alilolianza Bwana Mtume sallallahu alayhi Qur'ani, kwa sababu Qur'ani ni kitabu chenye kufafanua kila jambo. Qad ja'akum min Allahi nurun wa kitabun mubin, hakika imewajieni nuru, na nuru iliyokusudiwa hapa ni mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume alipokuja katika mji wa Makka aliwakuta Makuraishi wapo katika kiza kinene cha shirki. Walikuwa wake zao wakipata watoto wanawake wanawafukia Warabu. Walikuwa mtu akisikia mkewe ni mjamzito anaenda kujificha, anasikilizia mtoto gani aliyezaliwa. Akisikia kwamba mtoto ni mwanamke, mtoto yule anamchukua akiwa hai, anakwenda anachimba shimo, anamfukia akiwa hai mtoto huyu. Qur'ani inasema wa idha bushira ahaduhum bil untha dhalla wajhuhu muswaddan wa huwa kadhim yatawara min alqawmi min su'i ma bushira bih ayumsikuhu ala hunin am yadussuhu fi turab ala saa ma yahkumun. Mtume amekuja ameikuta jamii ya wanawake haina thamani. Hata ndoa ilikuwa mtu anajikusanyia tu wanawake 10, 15, wala haendi, mpaka Qur'ani ikaja ikatoa maelekezo, fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa rubaa fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Kulikuwa hakuna utaratibu wa kuoa, mtu anakusanya tu. Lakini mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipokuja, yeye akasimamia haki za wanawake. Kulikuwa hakuna utaratibu wa ida. Wanamume walikuwa wanawatesa wanawake katika upande wa eda, anamuacha mwanamke. Mwanamke huyu akiona kwamba muda wake wa kumaliza eda unamalizika, anamrudia. Sio kwamba anamtaka, lengo lake ni kumfanya yule mwanamke aendelee kuteseka. Na hapa katika idda hapa tulikwenda mkoa mmoja wa kaskazini huko, ajabu ya Waislamu, tukamkuta mwanamume naye amekaa eda. Huyu mwanamume alikuwa na wake wanne, akamuacha mke mmoja. Kwa kawaida mwanamke anapoachwa lazima akae eda, na huyu mwenye wake wanne hataruhusiwa kuoa mpaka eda ya yule mwanamke imalizike. Yeye akaelewa vibaya, akaamua eda akae yeye. Akisalimiwa salamu alaikum, anaitikia sauti yake ni wa alaikum salam. Mtume anasema allimu auladakum bi thalathi khisalin qiraati alquran,
Allahumma salli wa sallim alayhi.
wafundisheni watoto wenu Qurani, kwa sababu hii Qurani hii ndiyo inayotoa maelekezo namna gani Waislamu waishi, namna gani Waislamu wazitekeleze sheria zao na hukumu zao. Kwa upande wa eda, wataalamu wa fiqh wanasema unaposikia neno idda au eda ni ismun limuddatin yatarabbasu fiha almar'a limaarifati bara'ati rahimiha. Eda ni jina la muda ambao mwanamke anajisubiria ili apate kuelewa mfuko wake wa uzazi, kuna mtoto au hakuna. Na wataalamu wa fiqh wameigawa eda katika maeneo mawili. Kuna iddatu talaqi, eda ya kuachwa, na kuna iddatul wafa, kuna eda ya mtu kufiwa na mume wake. Na Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akatuelekeza kwamba mwanamke anapokaa eda, kama ni eda ya kufiwa na mumewe, anatakiwa akae miezi 4 na siku 10. Na kama itakuwa ni eda ya kuachwa, anatakiwa akae Qur'i tatu au tahara tatu. Lakini inawezekana mwanamke akawa ameachwa na mimba, basi atatakiwa kukaa kwa mujibu wa kujifungua mimba yake. Wa ulatul ahmal ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Eda ya wale walioachwa na ujauzito. Na mara nyingine Waislamu wanakuwa na mwanamke akiwa mjamzito anaachwa. Qur'ani inasema wa ulatul ahmal ajaluhunna an yada'na hamlahunna. Ni dalili kwamba mwanamke anaweza akaachwa akiwa mjamzito. Sawa sawa ameachwa kwa talaka au ameachwa kwa kufiwa na mumewe. Lakini kuna baadhi ya maeneo mwanamke akiwa na eda anafanywa kama vile bidhaa isiyoruhusiwa na serikali kuuzwa. Akiingia ndani haonekani huyo mpaka miezi 4 na siku 10 zimalizike. Na wengine ile sanda aliyooshewa mumewe ndiyo anayovishwa yeye. Haongei huyo, hafui huyo, hayupo tayari kusalimiana na watu huyo. Hapana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema almutawaffa anha zawjuha la talbasu almu'asfara min athiyabi, mwanamke aliyefiwa na mumewe asivae nguo za rangi rangi, asivae dela, asivae kanga, atafute nguo ya aina moja tu, kama baibui leusi. Yanabebwa na ile kauli ya Bwana Mtume, qiraati alquran, wafundisheni watoto wenu Qur'an. Wakishaijua Qur'ani watayafanya mambo kwa mujibu wa maelekezo ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jambo la pili ambalo Mtume sallallahu alayhi wasallam amelisema, wa hubbi nabiyikum, wafundisheni watoto wenu kumpenda mtume wao Muhammad alayhi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Adaul Islam, maadui wa Uislamu hadhara hizi hawazitaki, na sababu kubwa ya kuzikataa hadhara hizi ni watoto wa Kiislamu wasimjue mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lakini mtume anasema wafundisheni watoto wenu kumpenda mtume wao Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Leo unaweza ukamsimamisha mtoto wa miaka 10 hapa ukamwambia taja wachezaji wa Yanga, taja wachezaji wa Simba, taja wachezaji wa Manchester, atakutajia wale wote 11 na reserve. Lakini ukimuuliza hebu taja watoto wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam wanamume, mtoto hajui. Taja majina ya mke ya wake wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hajui. Ukimuuliza mtu Bwana Mtume alikuwa na wake wangapi, atasema mimi nafikiria kama 20, yani nafikiria. Wa hubbi nabiyikum, wafundisheni watoto wenu kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ulimwengu wa sasa hivi umebadilika. Mtoto akiingia darasa la kwanza hapatikani mpaka form 4. Masomo ya shule ongezea tuition, akimaliza darasa la 7 anakwenda pre form 1, anaanza form 1, anamaliza form 4. Akitoka form 4 anakwenda form 5 na form 6. Swali, mtoto huyu Uislamu wake ataujua lini? Hubbi nabiyikum, tuwafundishe watoto wetu kumpenda mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jambo la mwisho, wa hubbi ahli baiti, kuwapenda familia ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa ndugu zangu Waislamu, tunalazimika sisi kama Waislamu kuhakikisha kwamba tunaufundisha Uislamu kwa watoto wetu. Hawa mnaowaona leo ndio viongozi wa mafia wa kesho. Kama hawakufundishwa dini vizuri, tutarajie kwamba tutakuja kupoteza wasomi katika miji yetu. Ili miji yetu iwe na wasomi, tunatakiwa tuwafundishe watoto wetu dini hii.
Na tuwafundishe Uislamu ili Uislamu uwe ndio kioo na dira ya maisha yetu. Mmoja katika washairi wakubwa Ahmad Shauqi Bik aliwahi kusema, jaa an-nabiyuna bil ayati fansaramat wajitana bikitabin ghairi munsarim. Wamekuja manabii wengi na miujiza mbalimbali, Muhammad umetuijia na muujiza usiokatika. Ayatuhu kullama tala almada jududun, aya za Qur'ani kila zinaposomwa zinakuwa mpya. Yuzayinuhunna jalalul itqi wal qidam, ule ukale wake ule ndio unaozipamba aya za Qur'ani. Leo akisoma Sheikh Zuberi tunafurahi, akija msomaji mwingine tunafurahi. Hii ndiyo siri na muujiza wa Qur'an, kitabu ambacho alichopewa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kitabu ambacho Waislamu kama tungelijua thamani ya Qur'ani tusingelikuwa hivi. Maadui wa Uislamu wanatafakari namna gani ya kuwanyang'anya Waislamu Qur'ani. Walichokifanya, wameinyang'anya Qur'ani katika utendaji, lakini tunayo Qur'ani katika vifua vyetu, na Allah subhanahu wa ta'ala amechukua dhamana ya kuilinda Qur'ani. Inna nahnu nazzalna dhikr wa inna lahu lahafidhun. Tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala atutengenezee mapenzi ya kuupenda Uislamu